Mimi siwezi nikampiga mume wangu. Siwezi, yani pigi. Eh, mimi siwezi nikampiga. Ukimpenda mwanamke, usiwahi kumtongoza kwa haraka. Yes, inabidi umfuatilie. Yaani ujenge kwanza urafiki naye. Unamfuatilia, unatafuta tu mtu mwenye, yani mtu wa karibu, kwa sababu huwezi ukaenda ukachumbia state na kule state unajua kuna wakubwa. Lazima utamfuata, una ndugu yoyote kwenye state hiyo, utaenda unamuuliza huyu mwanamke ni mtu wa aina gani. Lakini huwezi ukamtongoza mwanamke kwa haraka. Lazima ujenge kwanza urafiki, kwa sababu ukijenga urafiki naye utamjua kiundani zaidi. Sababu naweza nikamwambia mwenzangu nataka unioe pesa fulani, wazazi wakisema hapana, unapaswa uolewe pesa hivi au pesa kadhaa, inabidi nifuatane na wazazi. Lakini inabidi kwanza mimi niende kama ngambo kidogo, kwa sababu mimi ndo nitaenda pambana na ule nyumba, sio wazazi wangu. Utakuta wanakuja kunioa pesa nyingi, afu niolewe sifanyi chochote cha maana kubunyumba, hela zinaenda bure, hela za watu. So ni makubaliano yetu kwanza mimi na mtu wangu. Sidhani kama kuna mtu anayejua ya ndani au kuna mtu anajua wale wana furaha au hawana. Unaona, hauwezi ukatoa mambo ya ndani uyatoe nje, umesirika ndani tena uende nje unasirika. Lazima utaonyesha furaha. Hakuna mwanapendaga mtu ajue kama ndoa yake haina amani. Yes. Ni changamoto za ndani, ba hauwezi ukazitoa nje.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV, ni matumaini yangu ya kwamba ujambo weri wa afya, na tunakushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, na lakini pia support yako bana ni kubwa sana kwa kuendelea kutupush tupate kuendelea kabisa. Na tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, city ya Akron. E bana, bila shaka kabisa tupo kabisa kivyengine siku ya leo tunakwenda kupiga mastori na mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye sanaa bana ya uimbaji, maana ana sauti nzuri sana. Na leo bana tumetembelea katika sehemu hizi za Tallmadge Avenue hapa Marekani, katika mji wa Ohio. E bana, dada huyu bana tukutana naye kabisa kindakindaki tuweze kupiga mastori moja mbili tatu kulingana na lile ambalo tumekwenda kabisa kuliona siku ya leo hapa Tallmadge Avenue. Kuna mambo mazuri sana. Basi twende moja kwa moja tuweze kumuuliza maswali. Habari yako dada?
Poa, sijui wewe.
Namshukuru Mungu. Bila shaka tukufahamu kwanza, maana tunafutwa na watu wengi watamani wajue jina lako. Kwa majina unaitwa nani na hapa tuko wapi? Karibu.
Kwa majina naitwa Tiba. Hapa niko Akron, Ohio. Nimekuja kwenye sherehe ya vijana wa Buchuma.
Okay, maeneo ya Tallmadge au sio?
Eh.
Okay. Bila shaka mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV, dada anasema anaitwa nani? Tiba. Ha, kutoka wapi dada?
Oh, natokea Nashville, Tennessee.
Okay, anatokea Nashville, Tennessee. Bila shaka tupo kabisa naye tuweze kupiga mastori moja mbili tatu uweze kujua kile ambacho anacho bana. E bana, dada Tiba, tumeona kwamba katika sehemu hii tumeona mna furaha kubwa sana, watu wamekwenda kabisa kucheza, lakini pia watu wamekwenda kabisa kufurahishwa na yale mliokwenda kuyafanya. Hivi sherehe hiyo ya Ichumba ya Bochuma, okay, Ichumba ya Bochuma, hiyo sherehe ilikuwa inaashiria nini hasa? Karibu.
Sherehe ilikuwa ni sherehe ya vijana. Kia maana zaidi tulikuwa tunahadisia lini hii kundi ilianza, aliyeleta hii idea ni nani. So hii siku ilikuwa tu yetu ya kufurahia tu, na ilikuwa siku ya sherehe ya vijana.
Asante. Bila shaka mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV, bila shaka dada Tiba anatuambia kwamba sherehe ni sherehe ya vijana, lakini pia wanafurahia, lakini pia wanapenda kabisa kujua nani mwanzilishi, watu waweze kumjua katika umoja wao wa Buchuma. Asante sana. Na najua kwamba katika sehemu hiyo wengi wamekwenda kabisa kupendezwa na jambo hilo. Hivi mlivyoambiwa ni nani mwanzilishi wa umoja huo wa Buchuma?
Mwanzilishi wa kundi la vijana ni umoja shangazi yangu hivi, anaitwa Mama P au Amina Jibu.
Anaishi Bowling Green, Kentucky.
Okay, bila shaka anatuambia kwamba Mama T au Amina, Mama P au Amina Jibu anayepatikana hapo Kentucky. Kentucky, Louisville au Bowling Green, Bowling Green. Okay, dada Tiba. Okay, bila shaka naamini kwamba kila mmoja anatamani kukufuatilia kwa kile ambacho unachokifanya, maana unafanya vizuri. Tuliona kwamba ulikuwa ukicheza sana na watu walikuwa wanajiuliza, huyu dada je, hivi tunaweza kumtambua namna gani? Anapatikana wapi hasa? Lakini pia tuweze kujua kwamba hivi sauti yake imekaaje, maana tumeona pia ulikuwa ukifanya mambo mazuri zaidi. Unaweza kawaambiaje jamii waendelee kutufuatilia? Karibu.
Aka, mimi sina cha kuambia. Mimi ni mwimbaji, ila sio mwimbaji like wa nyimbo zangu peke yangu. Mimi ni mwanakwaya wa kundi. Yes, mimi sio mwimba gospel peke yangu, hapana. Nina kundi la kwaya. So mimi ni mwimbaji.
Okay, bila shaka mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji Upendo, tunakwenda kabisa kupiga mastori dada yetu aitwaye Tiba. Ni dada ambaye anafanya vizuri sana. Naamini kwamba unatamani kumfuatilia kindakindaki ili uweze kabisa kutambua kile ambacho endelea kukiongea. Eh bana, ikaa hapo hapo ufuatilie madini haya. Usisahau kabisa kushare ujumbe kwa watu wengine, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment na kulike channel yako pendwa ya Upendo TV. Eh bana, tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, siri ya Akron. Na leo bana tuko hapa katika sherehe ambayo imetisha sana, kila mmoja utamani kufuatilia sherehe hii. Na dada bana Tiba anakwenda kutuambia madini mazuri, tupate kabisa kufuatilia kindakindaki, atuambie ya moyoni. Na umetuambia kwamba sijui unaimba katika umati, ina maana mnakuwa mnaimba kwenye group, ina maana hauna kwaya labda kundi labda peke yako mnaimba, na hilo kundi linaitwaje kwa upande wako? Karibu.
Kundi yangu au kwaya yetu inaitwa Injili Kwaya. Tupo Nashville, Tennessee. Tunasali katika kanisa la Church First Church of Nazareth. Yeah, First Church of Nazareth.
Okay, bila shaka mpenzi mtazamaji anatuambia dada Tiba kwamba wanataka katika kanisa la First Church Nazareth. Nafikiri tulifika hapo Upendo TV na tukachukua madini mazuri, maana pale kuna pastor ambaye anafanya vizuri sana kwenye kongamano kubwa sana. Maana pia tulikwenda kumhoji Floribert ambapo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili bana kutoka hapo Nashville, Tennessee. Nafikiri unamfahamu Floribert au sio? Okay. Bila shaka naamini kwamba ongera sana kwa sababu mnafanya vizuri. Lakini twende kabisa nyuma. Hivi mpaka kabisa mchukue malengo ya kuweza kukutana na kuweza kufanya jambo ambalo linakwenda kabisa kutisha sana. Je, mulionaje? Maana wengi wanatamani kujifunza kutoka kwenu kwa sababu jambo hili sio jambo mdogo sana, ni jambo ambalo linatisha sana. Hivi imekaaje hiyo hapo? Unaweza kawaambia watu wajifunze kutoka kwenu? Karibu. Cheka dada. Karibu.
Oh, mimi hii sherehe ilivyoanza sikuwa kwenye grupu kwa muda mwingi sana. Kwanza sikukuwa hata na uhakika kama nitakuja huku. Hamna. Ila niwashukuru sana viongozi wangu kwenye kundi la Buchuma, walijitolea wakanikatia tiketi ya ndege nikakuja na tena nitarudi. Lakini cha kuambia watu, vijana tuna nguvu, tunaweza. Najua tuna makabila nyingi sana Marekani, sana tu ya Wabembe. Sisi sio wa kwanza kufanya hivi na hatutakuwa wa kwanza, hatutakuwa wa kwanza wa mwisho. Bado vijana wengi wanaendelea na tupambane. So hivyo ndio naweza nikasema.
Asante sana kwa ujumbe mzuri. Vijana tupambane, lakini sio wa kwanza wao kufanya hili jambo, maana hili jambo japokuwa linakwenda kabisa kuvutia kwa watu wengi, maana kila mmoja atamani kujifunza kutoka kwao, au vijana wa Buchuma, au sio? Okay, lakini pia lengo na madhumuni la kuweza kuunda kundi hilo ni kwa ajili ya nini hasa? Karibu.
Kundi hili la vijana, misaada, yeah, tujuane, especially familia, kwa sababu kuna wengi. Mimi kivyangu sikuwa najua kama niko Mshibuchuma nyumba gani. Yeah, lakini nilivyoingia kwenye kundi nikaanza sikia wenzangu wanasema mimi ni wa kwanza, mimi ni wa pili, niko Nyendo, niko Alambe, niko Mkobe. So na mimi ilinipa yani nguvu au nilisikia kama jazba niende niulize wazazi mimi ni wa chumba gani. Yeah, so Kama hivyo tu, ni kama familia, tunajuana, tunasaidia, unapata shida, unapata raha. Yeah, kama familia.
Asante sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV, naamini kwamba madini haya bana unaendelea kabisa kuyafurahia, maana Dada Tiba anatuambia kwa kifupi na kuwa kabisa kindakindaki kabisa muwazi, maana anatamani kila mmoja kupokea yale ambayo anayo bana, si mchoyo. Bana, kaa hapo hapo uweze kusikiliza madini ya dada yetu Tiba. Lakini pia dada Tiba, tulipata tetesi kwamba sijui yule aliyeanzisha alikuwa akitoa risala pale na akasema kwamba sijui wana matarajio pia ya kuweza kununua hospitali, kununua sijui mambo mbalimbali hivi. Hiyo hapo imekaaje kwa upande wako? Je, malengo hayo kweli yatakwenda kufanikisha kabisa kwa upande wako? Jenga hospitali.
Ule aliyeongea vile hayupo kwenye kundi la vijana. Wale ni wale watu wakubwa wana kundi lao wenyewe. So hiyo siwezi nikaiongelea sana kuhusu hospitali kwa sababu mimi niko kwenye kundi ya vijana, sina kwenye kundi ya wazee. So kama wana mpango huo inaweza katimia. Kwa nini? Inaweza katimia, ila mimi siwezi nikaiongelea mimi kwa sababu siyafahamu kuhusu hospitali. Maana hiyo.
Okay, asante sana. Lakini pia tulikwenda kuona kuna mwangalizi alikwenda kusema kwamba sijui echumba ya Bochuma wanakuwa wakioa ovyo ovyo, kwa sababu alisema kwamba ni vizuri kuwe pia hata kuoa wanawake hata watatu au hata wanne. Hilo hapo kwa upande wako limekaje? Maana tulisikia akiwa anaongea kwamba yani eto echumba ina maana hili jumba letu linakuwa linaoa hata wanawake hata watatu, wawili, wanne. Kwa upande wako ile hapa limekaaje? Ulisikia hiyo kauli lakini akisema kiongozi? Sasa je, ni vizuri kufanya hivyo kama alivyokwenda kusema? Maana Biblia inatuambia kwamba mwanamke na awe na mume mmoja, lakini pia mwanaume na awe na mke mmoja. Kwa upande wako je, imekaaje hiyo? Karibu.
Mimi sijui nisemeje. Labda ni mila, sijui, kwa sababu kusema kweli mimi babangu ana watoto 9. Unaona? Na yani alikuwa kama wanawake kama wawili. Unaona? So Washinye ndo naweza nikasema ndo mila yao.
Asante sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV. Tupo kabisa hapo tuweze kabisa kuongea nao. Bila shaka unaendelea kabisa kufurahia madini haya. Tupo na dada Tiba bana kutoka Nashville, Tennessee hapa Marekani. Bana, amepoa kweli kweli, anatuambia kwa baba yake bana na watoto 9, lakini pia ndivyo ilivyo, ni kulingana na mila bana. Okay, lakini pia tuende hapa kwa sababu tunajua hapa ni Marekani na siku hizi tunaona wavulana wanakuwa wanatozwa pesa nyingi katika hali ya uoaji. Kwa upande wako, je, ni halali mwanamke kuolewa dala 15,000 au 20,000?
Mimi sijui. Sijui nisemeje kwa sababu kila mtu na makubaliano yake na mwenzake. Yeah, kwa sababu naweza nikamwambia mwenzangu nataka unioe pesa fulani. Wazazi wakisema hapana, unapaswa uolewe pesa hivi au pesa kadhaa. Inabidi nifuatane na wazazi. Lakini inabidi kwanza mimi niende kama ngambo kidogo kwa sababu mimi ndo nitaenda pambana na ule nyumba, sio wazazi wangu. Utakuta wanakuja kunioa pesa nyingi, afu niolewe, sifanyi chochote cha maana kunyumba. Hela zinaenda bure, hela za watu. So ni makubaliano yetu kwanza mimi na mtu wangu. Tukielewana na naenda kuambia wazazi wangu mimi na mume wangu tulikubaliana nioe pesa hivi.
Ya, lakini hivi kwa upande wako kwanza unaweza kubali kuolewa na pesa shingapi? Dala ngapi?
Mimi siwezi sema. Siwezi nikasema.
Unajua wewe ndo ambaye unayekwenda kumpenda mme wako. Lakini pia unaweza kumwambia mme wangu kwamba mme wangu mimi bana uje kwetu na kiasi kadhaa, baba huwa anapenda hivi. Je, wazazi wako hawapendi uolewe?
Wanapenda.
Wanapenda uolewe. Sasa wanapenda uolewe shilingi ngapi?
Sijui.
Unahisi aibu kuongea? Bila shaka tupo kabisa kivingine tunakwenda kupiga mastori dada yetu aitwaye Tiba kutoka Nashville, Tennessee hapa Marekani. Ebana, Marekani wanaoana pesa nyingi sana na dada yetu bana atakwenda kufunguka vizuri aweze kutuambia bana. Lakini pia kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Dr. Ibrahim Steven kutoka South Africa. Alikuja hapa akasema kwamba wa baba ambao wanaoruhusu watoto wao kuoza watoto wao wa kike pesa nyingi hawana akili. Je, kauli ile ya dakta umechukuliaje wewe kama dada ambaye unakaribia kuolewa kesho au kesho kutwa? Karibu.
Nani?
Kuna mtumishi wa Mungu aitwaye Dr. Ibrahim Steven kutoka South Africa, Pretoria. Alikwenda kusema kwamba wababa ambao wanaoruhusu watoto wao kuweza kuolewa pesa zaidi ya dola 15,000 hawana akili, kwa sababu alikwenda kutoa sababu zake kwamba yule mtoto uliyekwenda kumuoza anakutana na mwenzi wake, wanaanza maisha, kulikoni wewe kuwapa pesa ili waweze kuanza maisha, wewe unakwenda tena kuwakamua pesa zile. Je, kwa upande wako wewe ambao unakaribia kuolewa, hilo swala ameongea vizuri au hajaongea vibaya? Na kama ameongea vibaya kwa nini, na kama ameongea vizuri kwa nini? Karibu.
Mimi sijui hata niseme nini hapo kabisa.
Tupe maono yako basi, maoni yako, karibu. Maana tunajua kwamba utaolewa kesho na ili swala linafika mbali sana, kwa sababu wengi wanaweza kujifunza kutoka kwako. Yamkini labda wanatamani hata dada Tiba aweze kuongea kidogo. Tiba au sio? Aweze kuongea kidogo. Basi ongea hata kwa ujuzi wako kwanza. Hivi kweli kabisa, hebu kwanza tuongee kiukweli, dada Tiba, uolewe 20,000. Sasa mtaanzaje maisha katika wewe na mume wako? Hebu tuambie kwanza, karibu. Karibu dada, usisi aibu, ongea. Karibu.
Mwanaume ni mpambanaji. Ni mpambanaji. Aweza kanichukua kwetu na kwetu wasifaidiki chochote. So ile kauli aliyosema yeye mimi sijakubaliana nayo kwa sababu mwanaume ni mpambanaji. Kwa sababu kuna wengine wanaume wanaweza kuoa, wanatoa pesa tena ukienda ndani, yani akikuchukua anakuambia eti sitaki utumike, nitatumika mwenyewe. Ni mpambanaji, mwanaume ni mpambanaji. Aweza akasema eti zile pesa ambazo nilitoa kwenu inapaswa, nilikuwa nategemea eti hizi pesa ndio zikuwe pesa zenye tutaanza nazo maisha. Nope, sio. Of course mwanamke hauwezi ukachukua mwanamke kwao familia isifaidiki chochote. Haiwezekani.
Kwa hiyo unatuambia kwamba Dr. Ibrahim Steven amekosea kuongea vile, au sio?
Mimi sijui.
Some lakini ni daktari, amesoma sana kwa maono yake, kwa sababu alikwenda kusema kwamba wanaume au mwanamke na mwenzi wake wanaanza maisha. Sasa ni vizuri wazazi kuwapa labda kuambia labda kulikoni kufanya hivyo, ni labda mwanze labda uchumba wenu na mchukuane kwa hali na mali, lakini kwa kusema kwamba pesa nyingi ni kama vile tozo vile. Kwa maoni yake alisema labda 5,000, 6,000, 7,000, lakini 10,000 na zaidi si vyema. Wewe nao umekataa hilo hapo kwa sababu ukasema kwamba mwanaume ni mpambanaji, au sio?
Ila kwa kuoa sidhani kama unafika kwa matori K 40 bado sana. Bado haijafika.
Tumeona lakini dola 25,000 tumeona kwa sasa. Wajuzi juzi hapa amekwenda kuolewa dola 25 hapa kwetu Akron Ohio.
Ndogo hizo.
Kidogo. Sasa hivi ni dola 30 na kuendelea, 30,000
Inga yuko 25.
25. Hivi dada yetu Tiba anatarajiwa kuolewa na dola ngapi? Karibu.
Mimi sijui.
Mbona unakopa swali hilo? Lakini wewe ni mrembo, umepoa kweli kweli. Hongera sana. Wewe uko mrembo bana, lazima uliwe na pesa nyingi, au sio? Hivi kinachofanya mtu kuolewa na pesa nyingi ni urembo au ni nini? Karibu.
Sio urembo. Kuna wengine wanaangalia urembo, kuna wengine wanaangalia tabia, kuna wengine wanaangalia maumbile ya mwanamke. Yaani kila mtu anakaa na mipango yake. Yeah. Lakini kwangu sidhani kama ni urembo.
Kwa hiyo urembo hufanyi mwanamke kuolewa na pesa nyingi, eh? Au sio? Bali ni tabia. Sasa tunaweza tukajuaje kwamba huyu mwanamke ana tabia nzuri? Kwa upande wako unaweza ukamtambuaje mwanamke mwenye tabia nzuri? Utamtambua kwa lipi hasa? Karibu. Maana wanaume wanatamani kuoa wanawake ambao wenye kuwa na tabia nzuri. Kwa upande wako sasa utamtambuaje kwamba huyu mwanamke ana tabia nzuri ili niweze kumuoa? Maana tunataka kuweza kuwa na ndoa yenye furaha, isiwe ndoa yenye kuwa na doa. Karibu.
Ukimpenda mwanamke usiwahi kumtongoza kwa haraka. Yes, inabidi umfuatilie. Yaani ujenge kwanza urafiki naye. Unamfuatilia, unatafuta tu mtu mwenye, yani mtu wa karibu, kwa sababu huwezi ukaenda ukachumbia state na kule state unajua kuna wakubwa. Lazima una ndugu yoyote kwenye state hiyo, utaenda unamuuliza huyu mwanamke ni mtu wa aina gani. Lakini huwezi ukamtongoza mwanamke kwa haraka, lazima ujenge kwanza urafiki, kwa sababu ukijenga urafiki naye utamjua kiundani zaidi.
Asante sana. Bila shaka mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV, tupo kabisa mbashara live kupitia channel yako Upendo ya Upendo TV. Bana, tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, city ya Akron. Na leo bado tunakwenda kupiga mastora dada yetu aitwaye Tiba kutoka Nashville, Tennessee bana.
Anatupa madini mazuri sana. Unatamani kabisa tukeshe ili tuweze kabisa kuongea naye bana kimtindo mtindo, au sio? Ikaa hapo hapo upate madini mazuri. Asante sana. Naona kwamba umetuambia ujuzi mkubwa sana. Kila mmoja anatamani kabisa uendelee kabisa na kuongea yale ambayo endelea kuyaongea, au sio? Karibu sana dada. Okay, lakini pia hebu twende hapo hapo. Hivi kuweza kumpata mwanamke ambaye ana tabia nzuri, umetuambia tunakwenda kuangaliza tabia yake. Na ukasema kwamba pia ni vizuri pia yule mwanaume kuweza kuuliza hata wazee wenye kuwa na busara ili waweze kumwambia kwamba huyu mwanamume au huyu mwanamke kumrazi ndio ambaye anaelekea vizuri. Okay, hivi sasa twende kabisa. Yamkini labda mwanamke na mwanaume wamekwenda kuoana, wamekuwa ndani ya ndoa, imekuwa ni ndoa sasa, au sio? Sasa tutakwenda kujua kwamba hii ndoa ina furaha au hii ndoa haina furaha. Tutajuaje? Ni vigezo vipi vitakavyo kutuambia kwamba hii ndoa ina furaha? Karibu. Na hii ndoa haina furaha.
Mimi sijui kuhusu hilo kwa sababu mimi sijawahi kuolewa.
Tuna matarajio kwamba kesho tutakwenda kuingia ndani ya ndoa, na kulingana na ujuzi experience yako unaweza ukaongeaje hicho hapo? Karibu.
Mimi hata ndani, tuseme kwa mfano mimi naolewa. Hata niwe nimepigana na mume wangu ndani, still nitatoka nje mnaniona na furaha. Sidhani kama kuna mtu anayejua ya ndani au kuna mtu anajua wale wana furaha au hawana. Unaona, hauwezi ukatoa mambo ya ndani uyatoe nje, umesirika ndani tena uende nje unasirika. Lazima utaonyesha furaha. Hakuna mwanapendaga mtu ajue kama ndoa yake haina amani. Yes. Ni changamoto za ndani, ba hauwezi ukazitoa nje.
Asante sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV. Bwana Detu Tiba anakwenda kutuambia mengi sana kwamba huwezi ukajua ya ndani, maana ndani mna mengi sana. Bila shaka natamani kwamba utakwenda kuolewa kesho, lakini pia mume wako utakwenda kabisa kumtia vizuri sana na kwenda kabisa kumtuliza ili kwamba ndoa ipate kuwa na amani, au sio? Asante sana. Basi Mungu na maombi. Okay, hivi tuweze kuweza kuangalia ni vizuri mwanamke kuweza ni vizuri mwanaume kuweza kumpiga mkewe?
Ni vizuri.
Vizuri. Ni vizuri mwanaume, twende pole pole, tuko hapo hapo, tunatamani kujua mengi sana kwa sababu okay, ni vizuri mwanaume kumpiga mkewe, au sio? Kwa nini hasa ampige mkewe? Na tunaambiwa kwamba mke ni kiumbe dhaifu. Karibu.
Nina raha yake. Haiwezi kawezekana nyinyi muolewe tu kila siku ni raha. Mpige.
Bwana, mwanaume tunaambiwa kwamba mpige mkewe, akifanya mabaya mpige. Sasa hivi
Ile yenu muwe mnapiga macho na shibimbe bo. Pana hii.
tupo hapo hapo, upo vizuri sana. Sasa najua kwamba umetuambia kwamba ni vizuri mwanaume kuweza kumpiga mke wake kwa sababu ni mke wake.
Aina nyingine sio ile unampiga macho na shibimbe sula.
Ina maana kwamba sio mpige alafu mwanamke aweze kuwa amevimba labda sura kwa sababu utakwenda labda kumuumiza. Okay, twende hapo hapo. Sasa kuna wengine wanasema kwamba sijui mwanamke anatulizwa kwa mapenzi, au sio? Sasa au anapigwa kwa mapenzi. Hiyo hapo imekaaje? Unaweza kuongea kidogo kwa ajili ya hilo?
Kutulizwa kupigwa. Kupigwa kwa mapenzi.
Kuna mwanamuziki na wengi wanasema kwamba sijui mwanamke anapigwa, mwanamke si kwamba yani tuseme mwanamke utulizwe kwa mapenzi au upigwe kwa mapenzi. Sijui unaelewa hiyo kauli. Sasa sio kwamba si vyema kumpiga.
Mimi bado mchanga sielewi.
Hamna, sio kwamba wewe ni mchanga bana. Hebu unajua tuko katika hali nzuri sana. Kila mmoja anatamani aweze kupata haya madini mazuri. Na wewe bana utakwenda kuolewa kesho. Wanasema kwamba mwanamke anatulizwa kwa mapenzi. Sio kumpiga mwanamke bali mpige kwa kumtuliza kwa mapenzi. Je, kwa upande wako ile hapa umelipokea vizuri ni kweli?
Kauli nzuri.
Kama vipi sasa? Hebu tuende hapo hapo.
Sijui niseme nini.
Kwa mfano unakorofiana na mke wako au mme wako. Je, itakuwa ni vyema labda uweze labda kumpiga pale pale au tumiza chumbani ukimwambia mambo ya kwao, au sio? Hebu tuambie hapo, tunataka tuambie hapo.
Mimi siwezi nikampiga mume wangu. Siwezi, yani pige. Mimi siwezi nikampiga.
Lakini ikitokea pia sijui mwanaume amekuja anakupiga kwa watu. Je, wewe utalichukuliaje hilo hapo? Mwanaume anakuja anakupiga kwa watu, anakupiga kwa watu. Je, ni vyema kufanya hivyo?
Mwanaume kunipiga mimi kwa watu kama ni vyema kwa
Ambapo ni mume wako anakupiga kwa watu, ni vyema kufanya hivyo? Kwa nini?
Sio vyema bwana, aibu kwanza.
Kwa hiyo ni vizuri iweje?
Napigana ndani sisi wawili.
Pigana ndani nyinyi wawili. Mnatulizana kwa mapenzi ndani nyinyi wawili.
Hadharani hapana.
Hadharani eh? Ni vyema labda unafanya labda unamuita anakuita afu hebu kuwa mwazi dada. Maana wanatamani kufuatilia yale ambayo unakwenda kuyaongea. Usisi aibu karibu.
Yaani inawezekanaje kwanza? Kwa watu. Kwanza sio sifa nzuri kwa mwanaume, sio sifa nzuri kwa mwanaume. Na kama wewe ni mwanaume unafanyaga hivyo au unawazaga hivyo, ole dedede. Ole sawa. Ale dedede. Watama kwanza. Ole sawa, loge ole stupid. Sio vizuri. Mwanaume anaweza kufanya hivyo.
Okay, bila shaka nikushukuru sana, lakini pia hebu tuende katika hali siku hizi wanaume wanakuwa wanaficha fedha zao, wanakosa kuwashirikisha wake zao, kisa wakisema kwamba sijui labda wake zao wanawadharau ndo wanafanya hivyo. Je, ni halali mwanamke au mwanaume kumficha mkewe au kumficha mewe pesa kutokuweka kwa pamoja?
Mimi hivi sijui kusema kweli ndugu zangu. Maana mimi bado sijaingia kwenye ndoa. So hiyo ya fedha kufichana nini sijui.
Tunajua kwamba soon utaenda kwenye ndoa, kwa hiyo unatarajia yapi?
Hakuna.
Utaolewa, wewe ni mwanamke utaolewa na uko mrembo kweli bana. Hivi tuulize kwanza mashabiki wa Upendo TV, bana, wewe sio mrembo kweli?
Hakuna bana.
Mrembo? Hebu tuambie sasa, utaolewa kesho, kesho kutwa. Na hivi imekaaje hiyo? Utakuwa unakubali labda mume wako awe na pesa zake na mke awe na pesa zake, msikose kuchangia kwa pamoja? Hebu tuambie dada Tiba.
Inawezekana batani.
Inawezekana. Naona umechoka kwa maswali, au sio?
Natamani nilale, nachoka sana.
Sana. Bila shaka nikushukuru sana wewe uliye bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Asia. Tunapatikana kabisa nchini Marekani kwenye jimbo la Hawaii. Tupo kabisa kindakindaki kwenye special interview dada yetu aitwaye Tiba kutoka Nashville, Tennessee. Bana, tunapatikana pia katika vituo vyetu hapo Malawi bana, Dzaleka hapo camp. Lakini pia tupo kabisa hapo Nyarugusu camp, tupo lakini Kongo na Burundi Upendo TV. Tufuatilie kidakidaki uweze kupata madini mazuri. Bana, tunatoa habari mbalimbali za Marekani, habari mbalimbali ili kwamba uweze kabisa kufurahia. Bila shaka niseme sana asante kwa muda wako na nikushukuru sana kwa kuweza kabisa kutoa yale ya moyoni. Bila shaka unatoa ujumbe upi kwa mashabiki wa Upendo TV? Je, hivi Upendo TV kweli unayo wewe?
Sijui.
Hauna Upendo TV. Na leo tutakwenda kuwa na Upendo TV, au sio?
Huwa naifuatilia ila sijawahi kusubscribe.
Subscribe Upendo TV.
Naenda kuangalia kwa hela zetu ila sijawahi kusubscribe.
Wewe kumbe ni binafsi bwana. Angalia tuko wazee kuweza kusubscribe TV ya Upendo TV na tumekuja kukuhoji leo. Kumbe Mungu ni mkubwa sana eh? Eti kwamba hapana mhoji yeye huyo maana subscribe channel hiyo na tumekuja kukuhoji. Basi utakwenda kusubscribe leo, au sio?
Ila watu msisuse. Nendeni mkasubscribe. Sio jambo kubwa sana, ni jambo ndogo tu. Niwe kufinya subscribe kengele Upendo TV. Unaipata sana kwenye YouTube. Alo bento inose na bebo ya bolulu.
Kwa hiyo hivi naona kwamba pia na wewe utakwenda kusubscribe leo ili upate mahojiano haya, au sio? Basi nikushukuru sana kwa muda wako na bye, au sio?
Asante.
Umeonaje Upendo TV kukuhoji siku ya leo? Maswali yamekuwa magumu, yamekuwaje? Maswali yamekuwa mazuri eh?
Mule sawa, unga vizuri.
Asante sana. Nikushukuru sana bana dada Tiba. Bye.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.